Simba kwa mfano Manara kaondoka, ushasikia kuna mchezaji pale atalalamika mishahara? Eh? Huwezi kusikia, lakini ungesikia labda kaondoka Mo, kaondoka Barbara, ndo anajua mishahara ya wachezaji wanalipwa bei gani na nini. Kidogo mtu ndo ungestuka. Sasa unasuka mtu hata mia wapi wachezaji? Sana sana yeye ndo anaomba wachezaji hela ya kula. Sisi wenyewe sasa tudanganyaga ule pale tunadai pointi 3, wenzetu wanachukua ubingwa huko. Hawa Kidimbu FC mara tatu mfululizo, yeye anatuambia tusubirie pointi zinatoka FIFA. Hizo pointi zilirudi. Mo kaja katuwezesha, Simba sasa hivi tuna enjoy, tunafurahi. Mimi mwenyewe naona leo nimevaa vazi la Kihindi hapa na msupport Mo kakangu.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania, hii tunaye mwendelezo wetu wa exclusive ambapo tunakuletea kila baada ya siku chache, na hapa sakata kubwa tunaliona kwa msemaji Haji Manara ambaye alikuwa ni msemaji wa mabingwa wa nchi. Haji Sunday Manara alikutoka Simba kuelekea Yanga. Wiki hii imekuwa ni amsha amsha kidogo, na hapa leo tumekutana na shabiki kindakindaki wa Simba anaitwa Simba Ulaya, pasi milioni, New Plan B. Simba Ulaya, mambo vipi?
Bana fresh kakangu, fresh kabisa, fresh kabisa kupita miaka 4 ya nyuma kakangu.
Kwa nini fresh kabisa kupita miaka ya nyuma wakati bado mna huzuni?
Ah, huzuni wa nini kakangu? Huzuni wa nini?
Maji ya mabingwa wa nchi limeondoka.
Ah, nani?
Tena baya zaidi amehamia kwa watani wenu.
Ah, hiyo Haji Manara unajua maisha ndivyo yalivyo. Kwa sababu hata jamaa zetu unajua hawa walikuwa na ile itikadi kwamba wakipata matokeo mabaya huwa wanasema kwamba oh, tuna viongozi wengine wana mapenzi na Simba, tunao. Mimi hilo halinishtui, isipokuwa nachojua wakae waelewe kwamba Simba kama Simba ni taifa moja kubwa sana kama unavyoona ilivyokuwa Amerika vile. Kwa hiyo watu kama wale sisi huwa tunawapeleka sehemu kama ile, ndio maana utakuta ile utakuta wenyewe wale wanashindwa kuelewa kwamba watakwama wapi hapo baadaye, kwa sababu unapokuwa na chembe chembe zile za Simba Sports mara nyingi lazima tu utakuja kuyumba pamoja na kufeli, yani sana sana, kwa sababu mimi naona wale sasa hivi kama vile wana Simba B ambayo inapatikana pale Salamanda, japo wenyewe wanakuwa waelewi, lakini mimi naona wale sasa hivi washajiwekea mazingira ya Simba B kwa Salamanda, alafu wale wenyewe wenye Yanga wako kule Jangwani, kwa hiyo mtaa Twiga na Jangwani. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi wa yote tena, yote kwa yote naambia wana Simba wasiwe na wasiwasi wa aina yoyote ile kuhusu msemaji wetu Haji Manara. Alikuwa ni msemaji wetu isipokuwa nafikiri ni maisha tu haya, ashaona yashakwenda zoflo wali, akaona hana tena ujanja, atafanya nini? Ni maisha tu kwa kweli. Mimi nafikiri amempiga, manake aliumba hapa katikati, aliumba. Kwa hiyo yote kwa yote tumwachie, tutaona mbele ya safari. Manake wale jamaa zetu si unajua wale, na rafiki yangu mmoja alikuwa anapenda kuwaita dunduka. Kwa hiyo na yeye kashakuwa tayari dunduka, na isitoshe vile vile yeye mwenyewe alikuwa anaita wale jamaa kwasu kwasu, na yeye katika wale makwasu kwasu na yeye yumo sasa hivi. Kwa hiyo mimi hainipi pressure sana, hainipi pressure sana, ni mambo bulbul, mambo burudani, mambo burudani kakangu. Kama unavyoona jinsi nilivyong'aa na vitu vipya. Hii ngoma umeiona, nafikiri ndio ilikuwa kama ile Haji Manara kipindi kile tuko naye. Lakini hapa sasa hivi na Barbara Gonzalez, alafu hapa na jasusi Celsius Magoli. Hivi vyote vitu yani vitu vipya, nafikiri unaona sasa hivi tuko upya kabisa, yani hatuna hata mawazo kabisa na jamaa yetu. Wana Simba watulie, wasiwe na wasiwasi na aina yoyote.
Kwa nini sasa leo umevaa kofia mpya na huyu unasema ya zamani ambaye ni Haji Manara ulimtambulisha hapa umemweka pembeni?
Leo tunacheza leo. Tunacheza Morocco, tuna mechi kule tunacheza Morocco. Kwa hiyo mimi kila mechi ikicheza Simba Sports huwa napenda kuwaonyesha wana Simba wengine ambao hawajui kama tunacheza. Sisi leo tuko Morocco. Hata rafiki zangu wakina Aliama Kulasini veterani wote wanajua kwamba leo tunacheza Morocco. Sisi hatuna pressure aina yoyote kaka. Na yote kwa yote ninachokuambia kaka, wewe usio na wasiwasi wote kuhusu Haji Manara. Sisi tuko mbali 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 sana. Yaani mimi na enjoy, yani kwanza na furaha ya ajabu, na furaha ya ajabu.
Ulaya, mimi nataka kujua kwanza, wakati Haji Manara anatambulishwa kuwa ni kuingia Yanga juzi, wewe ulikuwa wapi na taarifa ulizipokea?
Mimi nilijua, na ndio maana kuna wakati mliniulizaga nikasema mimi na wasiwasi ujamaa wetu sasa hivi kama eleweki. Unajua yule Barbara Gonzalez yule dada. Yule dada bwana ana kichwa cha ajabu sana. Unajua mtu bwana alienda shule bwana kaenda shule. Mtu alienda shule. Yule dada nafikiri siku nyingi sana alikuwa analiona ili swala, na hii alimgundua kwamba jamani huyu tuko naye mwenzetu pamoja na mwenzetu Simba mwenzetu, lakini kuna vitu anavyovifanya anashirikiana sana na upande wa pili. Matokeo yake ile pale imepatikana 3-0.
Barbara kashinda tayari pale, kaonekana yeye Sterling Star, mwanamke shujaa kama wale wanaosoma soma vitabu wanamjua yule dada Judith alivyowakomboa Wayahudi kule kwa kutumia ule mfalme Elfoni kule kipindi kile wanataka kupigwa Wayahudi. Judith yule dada yule mjane alifanya sinema ile pale akafanikiwa kupata tukio lile zuri. Ukija kwa kitabu cha Esther vile vile, yule dada mimi namchukulia ndo watu wa staili kama hiyo. Yani nampa sana pongezi sana Sister Barbara, nampa sana pongezi Barbara, mimi niko naye na ndio maana hii kofia sasa hivi nimevaa kwa niaba yake Barbara.
Lakini Simba Ulaya katika ile msukosuko wa ule ugomvi wa Haji Manara na Barbara, baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa upande wa Manara wengi na wachache walikuwa upande wa Barbara na Mo. Wewe uko upande gani?
Mimi sikufichi, unaangalia huyu alikuwepo ana faida gani katika timu na huyu ana faida gani katika timu. Hivyo haya Simba kwa mfano Manara kaondoka. Ushasikia kuna mchezaji pale atalalamika mishahara? Huwezi kusikia, lakini ungesikia labda kaondoka Mo, kaondoka Barbara, ndo anajua mishahara ya wachezaji wanalipwa bei gani na nini. Kidogo mtu ndo ungestuka. Sasa unastuka mtu atamia wapi wachezaji? Sana sana yeye ndo anaomba wachezaji hela ya kula. Sasa kuna yani ni bora hata alipopumzika. Yani mimi mwenyewe kwanza kwa kweli bwana nimefarijika. Kaka mimi nakwambia ndani ya Simba, mimi nikisikia sasa Magoli kaondoka, da ningepagawa. Ningesikia Anspopo, mzee wa pilipili ya pilipili nani pilau ya mawe kachumbari biba pilipili ya misumari. Ningestuka, ningesikia Try Again kaondoka, ningestuka. Grant Care, Blaza Grant Swebe. Wakongo na kipata ningesikia ametoka. Ala ala ala. Kwanza nisingelala. Kaondoka yule sisi tuki. Yani hamna hata nilichostuka, yani najisikia la. Kirusi kimekwenda kule. Maisha yanaendelea. Na wanangu wote wote wanajua, anajua wazee wangu wale wakina Kisamvu, mzee wa TRC yule anaelewa. Sisi Simba tuko imara. Na Simba wote mimi naambia jamani, wasiwe na wasiwasi aina yoyote. Mimi mwenyewe sijastuka yote na ndio maana nimeweka vitu vipya. Hivi vitu vipya nafikia. Huyu Cesc Magoli, huyu Barbara Gonzalez. Vitu vipya anang'aa. Huyu Haji Manara. Unaona kashachoka, kashajichokea. Kushi naye habari, kushi, kuisha habari yake. Naye kawa kule kule tena Kidimbu FC. Hana jipya tena kaka.
Lakini Simba Ulaya, kuondoka kwa Manara, baadhi ya watu wanasema kuwa hamasa ya Simba ya kujaza viwanja katika zile mechi zenu za kimataifa kama tulivyoona itapungua na itapotea, ikiwezekana baadhi ya mashabiki watashindwa kwenda uwanjani kutokana na hamasa. Lakini sasa hivi watani zenu ndio watakuwa najaza uwanja. Wewe unazungumziaje? Jaza uwanja
Kaka, mimi nimeanza kupenda Simba miaka mingi na Haji Manara hayupo Simba sisi tunajaza uwanja. Tumecheza Simba na Elshandi tumejazana. Tunapiga Yanga goli 5-0 tumejazana. Yaani mechi zote sisi tulizocheza ni nyingi zile za zamani. Unajua ukiwa na timu bora unapata watu na watu wanajaa uwanjani. Kuna wakati siku tuna timu yetu tu ya kuungaunga ile pale. Ye mwenyewe huyu Haji Manara, mimi na kumbukumbu zangu. Kipindi kile cha kina Malinzi wa TFF alituambia kabisa tuna pointi zetu ziko FIFA tunadai. Si Haji Manara. Hizo pointi zimerudi hadi leo hii. Zimerudi. Hamna kitu, yeye alikuwa maneno tu, alikuwa anatupa burudani kama vile, lakini utendaji alikuwa uwezi kisawasawa. Watendaji ndio wao unaoona timu mpaka leo bado inakula bata tu, mpaka leo inakula bata. Yeye alikuwa anakasirika, si unalisilipi nauli sifanywi nini nani. Walishamgundua yule tayari kashakuwa sio. Kashakuwa sio. Kashakuwa dunduka. Ndio matokeo yake ndio yale pale. Picha wote wameliona tao na Simba alikuwa anamuona kama anaonewa. Ajifanya analia kumbe magi hii ni. Matokeo yake wenzetu wamefanikiwa, wamemgeuza kinyago kuvaa jezi. Sasa pana nini kakaangu?
na jezi kaibusu kabisa, anasema kuwa Yanga sasa hivi ndo timu bora Afrika Mashariki na Kati.
Hata Yuda alimbusu Yesu lakini alimsaliti. Sio kila anayekubusu basi ujue kweli ana mapenzi ya dhati. Yule ana mapenzi ya dhati na ile timu, kenda kwa ajili ya njaa. Yaani ile njaa ndio imempeleka kule kaka. Yule sio Yanga. Na wale atawakuta mbele ya safari. Wakimnyima hela ya kula tu utaniambia mimi. Wakimnyima hela ya kula utaniambia. Yule kiuwezo kweli ana uwezo wa kuongea, ana uwezo wa ujanja ujanja. Sisi wenyewe sasa tudanganyaga ule pale tunadai pointi 3, wenzetu wanachukua ubingwa huko. Kidimbu FC mara 3 mfululizo, yeye anatuambia tusubirie pointi zinatoka FIFA. Hizo pointi zilirudi. Mpaka anatoka Simba sasa hivi anakwenda kule Kidimbu FC au Simba B ambaye yeye yuko kule na wenzake. Maana kule wapo hapo Simba Simba nako. Anakwenda kule zile pointi zimerudi hadi leo. Hakuna pointi iliyorudi wala nini. Alikuwa anatembea tembea tu na makablasha yale. Oh, angalieni goli hili tumenyimwa, goli tumenyimwa. Kaka, Mo kaja katuwezesha. Simba sasa hivi tuna enjoy, tunafurahi. Mimi mwenyewe naona leo nimevaa vazi la Kihindi hapa na msupport Mo kakaangu.
Lakini Simba Ulaya wao wana wasemaji watatu sasa hivi. Kuna watu watatu hapo. Haji Manara yupo, Antonio Nugaz yupo na Hassani Bumbuli yupo. Ni na Ezekiel Kamwaga ambaye ana mkataba miezi miwili tu.
Kaka, Simba taifa kubwa, na ndio maana wale wameonyesha kabisa mapungufu yao, pamoja wameleta wasemaji milioni wale hamna kitu.
Wakaona mchukue huyu. Mimi ninapokuambia Simba, watu wanashindwa kuelewa. Simba sio Haji Manara, Simba ina watu ambao wametulia nyie. Sisi tuna watu zaidi ya 15.
Ugopi yale maneno ya kuwakera ambayo mlikuwa mnawakera watani zenu, sasa hivi mkakerwa nyinyi?
Hamna Simba nyatiwi kaka. Simba maneno maneno, sisi unajua watoto wa mjini zamani tulikuwa kuna mambo yale ya malani malani yale unatupiwa malani nishazoea. Yule ataongea nini kwangu mimi hainisumbui. Hainisumbui, yule atakuwa anaongea mwisho wa safari, utaongea maneno mengi mwisho wa safari kituko. Yule sana sana itaendaenda atakuwa kituko. Mimi ninavyojua kwanza sasa hivi kashakuwa kituko na anakokwenda kashakuwa kituko. Sisi ni watu ambao tuko Simba miaka mingi na tunajua kabisa Simba yetu inahitaji kitu gani, tunakwenda wapi. Sisi target yetu sio tena kumfikiria Haji Manara. Mo sasa hivi target yake kuleta wachezaji wa kisasa. Kwa mfano kama wachezaji walioleta, ukija kumwangalia yule Duncan Nyoni, Yule Duncan Nyoni yule ni drill machine. Vile ndio vitu vya kuongelea. Ukija kumwongelea udogo anaitwa Asmani Pape Sakho. Yule ni proper machine, yani tuna watu. Ukija kumwangalia mtoto Banda huyu kiungo, huyu mtoto anakimbia, anateleza, anafanya kila kitu, ana ball control, ball balance, ball technique, ana ball kila kitu. Paka ball ya kula kula chakula, yani kakamilika idara zote. Kwa hiyo unamwongelea mtu yani Haji Manara wapi na wapi? Haji Manara sifutui tu, hamna kitu kaka, wale wamekwama. Yeye mwenyewe anashindwa kula, tuambia jezi yetu sina makorokoro na makorokoro. Wale mbona wameleta jezi yao ile pale na vile vidude vile vidude vile vya baharini vile vya kuchekesha chekesha vile vidude ambavyo vinakuwa vifupi vifupi vile, unavijua vile vidude? Vile vya kuchekesha chekesha vile vidude ambavyo unaona vinayayuka mara vile kuna nini vile vikaragosi fulani vile.
Bwengo.
Vile vibwengo. Sasa hivi vibwengo vimejaa kwenye jezi kibao, jezi nyingine sura barabara, wewe jezi inakuwa na barabara uliona wapi? Wale kaka wamefeli. Simba kaka sisi hatari na siku zote nakwambieni. Ile mipasi ile, la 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 la, wana Simba sio na wasiwasi na yote. Simba tuko mukide, tuko mukide, tuko mukide, mukide mno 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 sana.
Ulaya, tukija kwenye usajili wenu tunaona tayari Clatous Chota Chama ameshatambulishwa Berkane. Na Luis Miquissone mpaka sasa hivi hajajulikana anaenda wapi. Japo kuna surprise baadhi ya watu wanazungumza kuwa wiki ya wananchi Jumapili anaweza akatambulishwa Yanga. Kwa usajili mliofanya msimu uliopita, misimu mingine mlikuwa mnapiga pira biriani kwa uwepo wa Chama. Je, kwa msimu huu pira biriani litakuwepo?
Viongozi wetu ukipita Celsius Magoro ujue ni na wenzake wote wale kina Grant, Brother Grant Swebe, wale ni watu wa mpira na watu wa kujua tulikotoka na tunakoendelea sisi sasa hivi. Ule mpira ulikuwa unaona ile mipasi ile ilikuwa mingi mingi, ile Simba ile akina Okwi ikaja ikaekwa sawa na kina Chama. Tumepata bahati viongozi wetu wamekuja kumleta kiungo ambaye ana kasi. Unajua Chama ana kitu kimoja, sema kufunga goli 10 tunafunga goli 3, goli 4. Huyu kiungo tulompata huyu sasa hivi kutoka Mali, Hii kiungo mimi nilifuatilia kwamba kaka hii mama kaka ile kiungo hatari.
Sadio Kanouté.
Kaka anachokuambia kwa yule jamaa nilivyomwangalia kwanza, yule ana kiasili kama kitalibani talibani yule. Kaka mimi ninavyokuambia, ujue yule Chama alikuwa na asili kama Kikristo Kristo fulani huruma huruma, lakini yule jamaa nilivyokuwa nakwambia watu pale siku watakula hata 18 19 kwa wachezaji tuliofanya katika usajili wao. Tumesajili wachezaji wazuri wenye umri mdogo mdogo mdogo. Tumesajili wachezaji hata Mkude anafanya kumwamkia shikamoo blaza. Sasa unafanya masiala kaka, watoto wana umri mdogo wanakimbiza wanakimbiza mno. Mimi nilibatika kuona lile beki lililochukua Kongo lile. Yule kocha wetu unajua yule bwana wa viungo yule kocha yule. Yule kama kuna uwezekano tumpe hata uraia yule kocha wa Tunisia. Mimi nilibatika kumuona yule, sio alitafuta kitu gani kina asili kama upepo. Yaani ule upepo ulikuwa ukija kwa ule beki, lile beki linazuia mpaka upepo. Sasa unafikiria masiala gani? Yaani wameandaa vitu kana kwamba wana Simba sio na wasiwasi aina yote. Tutafurahi mno, tutafurahi mno, tusiwe na pressure aina yote, wana Simba wote tulieni, tulieni, tulieni. Msio na wasiwasi, tuko vizuri kupita maelezo. Ile Simba yetu ya Ulaya ndio ile kama nilivyokuwa nakwambieni. Target yetu Simba sasa hivi kwenye uongozi wetu sio tena kwenye mambo haya madogo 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 haya, si kutengeneza kalenda, si kutengeneza si jezi. Target yetu Simba kama Simba, kwanza tuwe na kituo chetu, tuwe na hospitali yetu moja kubwa, tuwe na benki yetu Simba benki, kana kwamba wana Simba wenyewe tujue kabisa tuna benki yetu iko sehemu fulani.
Unazungumza Simba Ulaya, umezungumza na Mo amekwambia au imekuwaje?
Hata kama kusoma hujui picha na unaiona hivyo, unafanya masiala Mo ni mtu wa kawaida kawaida. Wewe ukiona kwamba Simba benki Mo, si lazima uende tu mwana Simba unaenda kuweka hela yako pale, tunakopeshana wenyewe kwenye mambo yetu, Tunakuwa na benki yetu nzuri, tunakuwa na hospitali yetu nzuri. Yaani tunakuwa kila kitu ambacho kinatakiwa katika jamii kinakuwa vizuri. Tunakuwa na kituo chetu sisi cha watoto yatima, cha Simba Sports, wale wote ambao watoto yatima tunawakusanya tunawaweka pale, wana Simba tunapeleka sisi sadaka zetu zile pale. Maisha yanakuwa yanaendelea, ndio vitu muhimu hivyo hapo. Sio vitu muhimu wewe kwenda kuchukua mtu mnamgeuza kinyago vile avae jezi.
Jezi nembo nembo kibao, eti mwenyewe anaita makorokoro, wakati kule kaenda kukutana na vile vidudu ulisema vibwengo vile. Hamna kitu kakangu, sisi tuko vizuri kupita maeneo. Naomba wana Simba siwe na pressure na yote.
Ya
Simba nyatiwi kaka, hatari.
Simba Ulaya, siku chache zilizopita mmecheza mechi ya kirafiki na Rabat, imetoka sare ya kufungana goli 2-2, lakini kwa video ilionekana imeonekana kuwa mlihemewa kidogo kwa jinsi highlights zilivyoonekana. Leo mnacheza mechi ya kirafiki, unatarajia nini?
Unajua mwalimu wetu yule pale ana wachezaji wengi hasa wenye damu changa wale, anataka kuangalia kikosi, na ndio maana siku ile paka off time tulikuwa tumepigwa goli 2-0, lakini kocha yule akaja kufanya sabu akamtia mtoto Dilunga. Dilunga aliingia pamoja, akaja kaingia na udogo Sako huyo ambaye mimi napenda kumuita jina la Propera. Kwa hiyo si unajua shughuli ya Propera. Akaja tukapata matokeo tukacheza mpira. Unajua anatafuta kwanza muunganiko wa timu. Kadri siku inavyokwenda anazidi kupata muunganiko wa timu, na ndio maana si matokeo yote tukiyapata huwa tunasema. Kwa mfano jamaa zetu si walicheza hata ile mechi ya kirafiki wakala goli 14-2, wakaona huko hakuwafai, wakarudi zao wanakuja huko Kigamboni kuendelea na mazoezi ya kawaida. Kwa hiyo ndio hali ya mpira. Kwa hiyo wana Simba usio na wasiwasi. Kwa hiyo mwalimu wetu anazidi kukijenga kikosi na anajua Simba sisi tunataka kitu gani sasa hivi. Hatutaki goli 3 4, tunataka goli 5 6 7 na kuendelea kakangu.
Msimu uliopita ulisema kuwa mwana Simba yeyote hata kipanda mkaa unaota. Je, msimu huu unaokuja una neno gani la kuambia?
Msimu huu nachoambia wana Simba sio na wasiwasi wa aina yote. Hata kama wewe la kula huna, hata ukichukua mkaa na ukichukua mkaa, ukichukua michanga michanga ukitafuna utajikuta umeshiba tu. Sio na wasiwasi wa aina yote. Tuko vizuri kakangu. Maisha ni yale yale, maisha yanaendelea kama unavyoona. Vitu vipi hivi hapa, tuna wasiwasi wa aina yote. Kama unavyoona mimi nafanya kuenjoy hapa. Ndio maisha yetu hapa wana Simba. Tujisikie raha, tusio na wasiwasi wa aina yote, tumpe nguvu mwekezaji wetu, tumpe nguvu Barbara Gonzalez, mwanadada shujaa Tanzania hii. Namba moja ni mama yetu Mama Samia ndo shujaa namba moja, namba mbili Barbara Gonzalez. Nafikiri watu wanaona shughuli anazofanya. Ni mwanamke ambaye anapambana na wanaume wengi kutoka upande wa upinzani kule kwa jamaa zetu, kana kwamba na wao wameamua tu kumchukua jamaa wamfanye kama kinyago kwa ajili ya kutangaza tangaza jezi zao. Kwa hiyo nampongeza sana Barbara, sio na wasiwasi, tuko pamoja. Jana ametutumia mambo good morning na sisi, na hii nafikiri asio na wasiwasi, na sisi tunamwambia good morning, good evening, good night, tuko pamoja naye dadangu, asio na wasiwasi na yote. Simba Ulaya kaka.
Kumbusha jina la Luis Miquissone ulilompa msimu uliopita.
Luis Miquissone yule nilimuita Kamarade Luis Menino Mozambicano, ni kijana kutoka Msumbiji. Kwa hiyo kuna kijana yule banda yule, kuna jina nataka nimtafutie. Niangalie upepo wake Malawi uko vipi.
Bado hujalipata.
Kuna jina nitamtafutia kuelekea Simba Day. Nafikiri tutaonana hapa kuelekea mechi ya Simba Day na kwenye uzinduzi wa jezi. Nafikiri tutaonana, sio na swali. Tutaangalia jezi yetu itakavyokuwa na nini. Iko vipi?
Nyinyi haitakuwa na vibwengo?
Vibwengo simuona jamaa hata vieleweki mafuvu nini vibwengo.
Jezi yenu nyinyi haitakuwa na vibwengo?
Hamna, sisi ni tuna weledi. Unajua ukishakuwa tayari timu kubwa lazima uwe na ina makorokoro.
Haina makorokoro.
Kila unachokiona kimewekwa pale ni fedha ile pale. Kila unachoona kimewekwa pale ni fedha. Kwa hiyo akiweki kitu chochote. Haya, wewe usimuona hapa kumewekwa fedha, hapo kimewekwa hela, hapa kumewekwa fedha, zote zile ni fedha, huku mgongoni kote kote ni fedha. Sasa angalia vile vibwengo vilivyowekwa fedha pale imeenda kwa nani?
Neno lako la
Ile barabara hela imeenda kwa nani?
mwisho kwa mashabiki wa
Wasio na wasiwasi, watulie, sisi tuko imara, tuko nao. Mkubwa wangu Blaza Grant na wanaye wote, wakina Jamali wale wakina Victor wote, ustazi wangu Yusufu, mzee wangu Mtika, dua tuziendelee, wakina Soroka wote, wakina Dalali wote wale pale, tuendeleze dua. Simba tuko pamoja, Simba sukuku, Simba nyatiwi. Style yetu itakuwa ni ile ile ya mwaka huu, prison style. Ya rafiki zangu wa gereza la Keko wanaelewa urekebishaji wa tabia, wakina Saidi yule pale.
Simba. Suma JKT.
Suma JKT kila wakati tunaenda na style mpya. Ile Suma JKT tulikuwa na Manara yule pale, sasa hivi hatuko naye. Tuna mzee wa mwenye mundu, mwenye shoka, mwenye nini yule pale, Ezekiel Kamwaga ni msemaji kwanza mwenye kuona mbali, msomi, ana afya nzuri. Msemaji pekee ambaye wa kwanza kumiliki benzi Tanzania tangu miaka hiyo. Hatujawahi kuona msemaji ambaye aliyomiliki benzi, yeye ndo msemaji wa kwanza kumiliki benzi yani. Kwa hiyo miaka mingi tu anamiliki benzi, kwa hiyo sina wasiwasi naye, afya yake tu inatosha, hata akili zake ziko timamu, alopokiropoki ovyo, ukiona ameongea jambo anaongea vitu kiuweredi. Kwa hiyo tuko sawa sawa na Simba wote, tuko sawa sawa, tuko sawa sawa wale wote, Simba zangu wote wa Mblati wasio na wasiwasi wote, wakina Dola wale Rajab Dola wasio na wasiwasi, Simba wote Tanzania wote. Mimi ndo naambia hasa nyinyi mliokuwepo mikoani huo, mimi Simba Ulaya nawaambia msio na wasiwasi na yote. Viongozi wetu wanachokifanya wanakijua na hakuna lolote la kutuzuia kwa Simba hii. Wale wamechukua Simba B Wanayo kule bila wenyewe kujua. Yatakapowakuta ndio watakapojua. Simba B imehamia Salamanda. Hilo halina shaka, rafiki zangu wote wa Kurasini veterani wale wakina Liama, wakina Johnny, wakina Evans wasio na wasiwasi. Simba nguvu moja, blaza ule, tuko pamoja, tuko pamoja sana wana Simba wote, sio na wasiwasi wa aina yoyote, Tanzania nzima, nyie wa mikoani. Walitotufanyia Simba wale wa mkoa wa Kigoma na nyie wa mkoani, timu ikija mikoani mjue Simba yenu nyie. Pambaneni, pambaneni kadiri ya uwezo wenu. Wale jamaa yule waliomleta yule atazidi kuwapigisha shoti. Sisi hilo tunalijua, yule hatusumbui, tunajua tuingilie wapi tutokee wapi. Yule ni mtoto mjukuu wetu yule pale, hatuna pressure naye wala nini. Simba nguvu moja, pamoja pamoja.
Shukrani sana.
Simba nyati, Simba sio kuku.